Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasul Rabbi shrah. Tumeanza jana kuelezea introduction, muqaddima ya sura hii, Sura Al-Hujurat, na tulisimama katika aya za mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samii'un alim. Tumesema aya mwanzo, anidaa lilmu'minin, wito kwa waumini. Maelekezo yote wanapewa waumini katika sura hii katika kujenga akhlaq za Muislamu almithali wa kupigiwa mfano mwenye kufuata tabia hizi. Kwa hivyo inamgusa kila mtu katika mwenye kutaka kujipamba kwa tabia njema na kuifuata dini ipasavyo kufuatwa kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wakati wote unapokutana na kauli ya ayyuhalladhina amanu, basi tega sikio zuri, ujaribu kufahamu yale yaliyokuja katika wito huu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa aya ya kwanza na ya pili, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize lenu mbele ya jambo alilolitaja Mwenyezi Mungu, aliloliamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Na kauli ya kumcha Mwenyezi Mungu hapa imekuja kusisitiza kuto kutanguliza jambo. Wattaqullah inna Allaha samiun alim, ni kama tanbih kutukumbusha kwamba mjue kwamba Mwenyezi Mungu anasikia kila kitu, anajua kila kitu. Tukasema aya ya pili, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi. Hapa baada ya katazo la kutanguliza lako mbele ya jambo la Mwenyezi Mungu au mtume wake, sasa hivi kuto kuinua sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa aya hii walikuwa wakielekezwa waumini waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwamba aya hii pia inatueleza sisi tunaposikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikielezwa au jambo lolote linalomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam likitajwa, tunyamaze kwa kusikiza kwa utulivu na kufahamu, kwa sababu ni maneno ambayo asili yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliyemtuma mtume wake akampa maamrisho yake, ni kama kwamba waman yuti rasula faqad ataa Allah, anayemtii mtume basi kama kwamba amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu aya. Kwa hivyo pia tusiinue sauti zetu ihtiraman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumwekea ihtiram na ta'dhim, kumadhimisha mtume na kumtukuza mtume wetu, kwa sababu anapokea wahi kwa Mola wake. Na hili jambo kubwa sana, na kila unapotazama popote namna gani Mwenyezi Mungu anavyomtukuza mtume wake, utajua kwamba haya tunayoelekezwa na Mwenyezi Mungu lazima tujipambe kwa sifa hizi. Na wengi tunadharau tunaposikia hadithi za mtume, mtu anazungumza anasema yake, anakanusha, pengine uongo, pengine hivi, la, haifai. Tunaposoma aya tunaambiwa pia tusite, fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu, isikilizeni na mutulie kwa utulivu, kwa kutafuta maana ya yale yanayosemwa, la'allakum turhamun, kwa sababu rehema za Mwenyezi Mungu zinashuka kutokana na nini? Kuupa mbele na kuadhimisha maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na maneno ya mtume wake. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii, sio hivyo tu, msiinue sauti zenu, msipaze sauti zenu, wala tajharu lahu bilqawl, wala msiinue sauti zenu kwa nguvu, bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, kama mnavyozungumza na kusemezana nyinyi kwa nyinyi wenyewe, ba'dukum li ba'd, kwa sababu jambo hili litapelekea kwamba nini? An tahbata amalukum wa antum la tash'urun, kwamba mali zenu zipotee, ziharibike, mkose thawabu na ilhali nyinyi hamtambui. Ina maana kwamba antum la tash'urun, Mambo hayo sio kwa kusudia, unaweza kuwa imetokezea hivi hivi bila kuhisi kwamba wewe unapoteza amali zako na hujui kefu ingelikuwa kwamba mtu anakusudia. Kwa hivyo anakusudia inakuwa jambo baya zaidi, inaonyesha kwamba ihana lirasul, kumdhalilisha mtume wa Mwenyezi Mungu na kutokumpa heshima yake na sharafu kama ipasavyo. Na kwa hivyo mtu huyo anaweza tabia hizi kampelekea kwenye kufuru. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amehimiza jambo hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam inakatazwa asiitwe kwa jina lake ya Muhammad, kama alivyokuwa akifanya baadhi ya watu ambao ndio kwanza wameamini, walikuwa hawampi ihtiram na heshima kama ipasavyo, walikuwa wakimwita ya Muhammad au wakimwita kwa kunia, baba fulani, mama fulani, sinasema kunia anaitwa Kiarabu, wakimwita kwa kunia ya Abul Qasim. La, inakatazwa kuitwa hivyo. Kadhalika Muhammad ibn Abdullah jina lake huitwa ya ibn Abdullah. Mara nyingi Waarabu wanayo kutaja mtu bila kutaja jina lake, ataja wewe mtoto fulani, ya ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo akimwita ya ibn Abdullah, ya Abul Qasim, kunia, kunyatuhu bi maana nini? Kama tulivyoita baba Saidi, baba Mumin, baba nani au sio? Na kadhalika ya Muhammad kwa jina lake hivi hivi tupu tupu tu hivi, hayatakiwi kabisa, inakatazwa asiitwe hivyo, kwa aya iliyokuja katika surati An-Nur, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha, anapokuwa mtume baina yenu mkamwita mtume sallallahu alaihi wasallam, msimwite kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe, imekatazwa. Kwa hivyo asiitwe kwa jina lake hivi hivi, asiitwe kwa jina la kunyatu Abul Qasim, asiitwe ya ibn Abdullah, bali aitwe vipi? Aitwe ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka awekee heshima jina lake lende pamoja na nini? Pamoja na risala alioletewa, alioshushiwa. Na maelekezo haya yanatupelekea tutizame Mwenyezi Mungu namna gani alivyomsifu mtume wake. Hata sisi tunalazimisha tufanye hivyo. Ikiwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemadhimisha, amemtukuza kipenzi chake kwa kumpa risala na kwa namna wito anavyomwita. Sisi tunaona kwamba mitume mingi katika Qur'ani anaitwa kwa jina lake hivi hivi tupu basi. Unapokaa ukisikia mfano ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Adam. Ukiona kama mambo ya Zakaria kwa jina lake, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa, ya Musa la takhaf, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Hivi hivi kwa majina, lakini unapokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardhata azwajik, na ya ayuha nabii kama sura al-Ahzab inaanza sura ya ayuha nabii. Na tukitizama linapotajwa jina la Muhammad katika Qur'ani, na imekuja mara nne tu katika Qur'ani nzima, na mara ya tano imekuja kwa jina la Ahmad. Tukitizama katika Qur'ani, likienda Muhammad linakwenda pamoja na ujumbe aliopewa Rasulullah. Yote majina yalivyotajwa mara nne. Tukienda katika Surat Al-Imran aya 144 imekuja ni wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul, si Muhammad chote isipokuwa ni mjumbe. Iliyompa uzito wa jina lake Muhammad kwamba yeye ni Rasulullah, ila rasul, na pengine qad khalat min qabli rusul, wameshakuja mitume tele kabla yake. Na kwa hivyo mtume na wamekuja wengine na wameondoka, na kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu lazima atakufa. Kwa hivyo hii anatuelezea yeye, kwa sababu si Mungu wala si cheo ambacho cha kukaa milele katika ulimwengu huu, na yeye atapita kama kuja wengine, lakini dini itabakia Mwenyezi Mungu. Kitu cha Mwenyezi Mungu alichopewa dhamana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni risala, ujumbe aliopewa.
Qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, akifa au akiuliwa mtageuka mwache dini? La, waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, atakayegeuka hatamdhuru Mwenyezi Mungu. Watakaobakia katika dini akaendelea, wasayajzi lahu shakirin. Na alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Umar Khattab katoa upanga na anapiga kelele kama mwendazimu, nimuone mtu aseme Muhammad kadmat. Kwa nini? Kwa sababu hataki kusikia neno hilo, maana haamini kwamba vipi anakufa, kwa jinsi mapenzi ya Umar juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaenda Abubakar Siddiq akahakikisha kwamba amekufa, akambusu, ma atyabuka, uzuri gani ulioje uzuri uliokuwa nao ukiwa hai na ukiwa maiti. Akatoka nje akasema, man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat, anayemwabudu Muhammad, Muhammad ameshakufa. Fa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut abada, kana maabudu Mwenyezi Mungu basi afi. Alafu akatoa aya hii, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusul, yeye si chochote ila mtume. Lakini si chochote ila mtume, ina maana kwamba utume na sifa kubwa. Qul innama ana basharun mithlukum, mimi binadamu kama nyinyi, katika ubinadamu kama nyinyi, lakini basi tofauti baina yangu na nyinyi, yuha ilayya, mimi nashushiwa wahi. Kwa hivyo mshakuwa kuna difference, kuna tofauti baina ya watu wote na mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilipokuja aya nyingine, alafu Umar Khattab ndo akasema nini? Akasema wallahi kama kwamba hii aya ndo kwanza ninaisikia. Akatua akasema tunaamini na qadari ya Mwenyezi Mungu anapotaka mwenyewe. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, kama ilivyokuja katika sura Al-Ahzab, walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Kwa hivyo inapokuja jina la Muhammad lazima inakwenda pamoja na risala na utume wake, ili nini? Mwenyezi Mungu anampa utukufu huu wama Muhammad kama kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bikulli shay'in alima. Kwa hivyo imetajwa na risala kwamba yeye ni Rasulullah. Na ilipokuja katika sura hii tulimaliza ina fatahna juzi, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum. Kwa hivyo aya zote nne hizi na aya ya sura Muhammad pia imekuja, aya ya pili tu katika sura Muhammad imekuja kabla ya sura Al-Fath, walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, bima nuzila, risala iko wahyi Qur'an, bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq min rabbihim ila akhir aya. Hii dalili ya kuonyesha kwamba nini, Mwenyezi Mungu mwenyewe pia amemtukuza. Na alipotaja Nabii Isa, qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaykum, mambo ya risala na utume, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di, na kubashirieni kwamba mtume anakuja baada yangu mimi, ismuhu Ahmad. Kwa hivyo jina la Ahmad na Muhammad imetajwa na alaka na risala. Kwa hivyo mtizama namna gani Mwenyezi Mungu alivyomtukuza, sikwambii namna gani na ayat chungu zima zilikuwa zikimtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisikia kama kauli ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu anaposema, inna mathali wa mithlika ya Rasulullah, mfano wangu mimi na mfano wako ya Rasulullah, kamathali a'rabi, mfano wake kama bedwi, dhalla tariq fi sahara, amepotea njia katika jangwa jangwani. Falamma talaa alayhi alqamar, siku kiza ghafla mwezi ukapanda, akaona mwezi, akapata kujua njia zote, pande zote, jihad direction. Ihtada binuri, akapata hidayah, akapata kuongoka na nuru ya nini, ya mwezi qamar. Faqala, akasema nini? Shukrani kwamba alikuwa akapotea, sasa hivi umekuja umetokeza mwezi, akawa ameshapata kuijua njia yake. Faqala, akasema nini? Madha aqulu laka ya alqamar, nikwambie nini ewe mwezi? Aqulu laka rafa'aka Allah, nikwambie kwamba Mwenyezi Mungu akuinue. Laqad rafa'aka Allah, uko juu, Mwenyezi Mungu amekuinua. Aqulu laka nawwaraka Allah, nikwambie Mwenyezi Mungu akutie nuru. Waqad nawwarak, Mwenyezi Mungu amekutia nuru.
Aqulu laka jammalaka Allah, Mwenyezi Mungu akupambe akufanye wewe mzuri. Faqad jamalak, lakad jammalaka Allah, na amekupamba amekufanya wewe mzuri. Wa ana madha aqulu laka ya sayyidi ya Rasulullah, nikwambie nini ya Rasulullah? Uthman bin Affan inasemekana maneno yake alisema hayo, aqulu rafa'aka Allah, nikwambie Mwenyezi Mungu akuinue kwa hii kazi kubwa uliyoifanya kutuletea hidayah kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aqulu laka rafa'aka Allah waqad qala laka fika ya waqad qala Allah fika wa rafa'na laka dhikrak, nimekuinua dhikri yako, utajo wako, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa hivyo kusoma tahiyatu tunaposoma tunamtaja na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu laka nawwaraka Allah, nikwambie Mwenyezi Mungu akunawir akutie nuru. Laqad nawwaraka Allah qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Mufassirin wote nuru hapa bi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitabu mubin huwa al-Quran. Kwa hivyo nuru nawwaraka Allah. Aqulu laka jammalaka Allah, nikwambie Mwenyezi Mungu akupambe akufanye mzuri. Laqad jamalak ya ayuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Kadhalika wa innaka la'ala khuluqin adhim. Na sifa nyingi za Mtume sasa. Kwa hivyo mtu kama huyu aliyesifiwa na Mwenyezi Mungu kama hivi na aliadhimishwa katika aya zinazofuatia katika Surat Hujurat, vipi asitukuzwe na kuheshimiwa kama ipasavyo kuheshimiwa? Naam, lazima iwe hivyo. Na aya hii kwa hivyo tumeshaona namna gani Mwenyezi Mungu anavyohimiza kwamba atiiwe, ta'dhimu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama inavyokuja kiapo cha Mwenyezi Mungu, fala wa rabbika, na hapa kwa jina la Mola wako ya Muhammad. Tazama sifa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hawajaamini imani yote mpaka kufanya wewe ndo hakimu wao, ndo wenye kukidhi na kuwahukumia mambo yao. Wakiwa watakubali, sio kuhukumia alafu kaondoka mtu kushingo upande, a hata yuhakimuka fima shajara bainahum wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, wala si uzito wote au kama kaonewa kwa yale unaopitisha hukumu yako. Wayusallimu taslima, wajisalimishe kwa amri full, kwa ukamilifu, waridhike na kila analosema Mtume sasa, kwa sababu ma yantiqu anil hawa. Kwa hiyo maneno haya, waman yuti rasula faqad ataa Allah, anayemtii mtume basi amemtii Mwenyezi Mungu. Kul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie Muhammad watu wako, kama nyinyi mnampenda Allah kweli nyinyi, fattabi'uni, amri ya Mwenyezi Mungu kumwambia mtume awaambie masahaba, kul in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, mtapata mawili, Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakughufiria dhambi zenu. Haya yote haya dalili ya kuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aadhimishwe, aheshimiwe. Mtu alikuwa hawezi kuinua uso wake mbele yake. Umar Khattab baada ya kutokezea kupaza sauti ya Abubakar Siddiq na kushuka aya hizi, alikuwa baada ya hapo kaapo kwamba hatoinua sauti, alikuwa na whisper na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa taratibu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa anamwomba amwambie tena na tena, aseme tena na aseme tena. Kwa nini? Kwa sababu ni anaogopa kuinua sauti asije akaingia katika listi ya watu wanaokatazwa kwa hizi aya. Mpaka Mtume sasa yastafhimu, anamuuliza tena, hebu sema tena Umar, sijakufahamu, inua sauti kidogo. Na Abubakar Siddiq aliposema hayo akasema maneno gani? Kuna kauli amesema Abubakar Siddiq ili nini? Ajitoe asije akafanya kosa ili, akasema kuanzia sasa ya Rasulullah nitazungumza na wewe ka akhi sirar, akasema ka akhi, kama mtu anazungumza na nduguye mwenzie kwa siri kabisa, nakuja taratibu, whispering voice, sauti ndogo kabisa. Subhanallah. Haya ndiyo mafunzo waliyopata masahaba, wamejifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo kuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anastahiki kuwekewa heshima yote. Alafu hapo hapo baada ya kueleza haya, Akaeleza namba 3 aya 3, innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Innal ladhina yaghudhuna aswatahum, hakika wale ambao wanaoshusha sauti zao, wanaoangusha sauti zao. Yaghudhuna aswatahum, naam, ghadh الصوت, غض البصر, yani khafdh, na khafdh bimaana nini? Yani kushusha sauti, kushusha sauti. Leo ukitizama katika Surat Nur zimekuja aya mbili kwa kutumia ile neno ghadh, yaghudhuna aswatahum, wenye kushusha sauti. Inakwenda maana ghadh pia kwa maana nini? Hata albasar. Walipoambiwa na kunasihiwa waumini katika Surat Nur katika aya ya 30, Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake, anaambia ni qul lilmu'minina, waambie waumini, yaghudhu min absarihim, washushe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao. Wakaambiwa pia katika aya 31, wa qul lilmu'minati, na waambie waumini wanawake, yaghdhudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na hifadhi tupu zao. Kwa hivyo aya 30 31 katika surati Nur inaonyesha maana nini yaghudh, yaghudhu, yaghdhudna. Na hapa innal ladhina yaghudhuna, hakika wale wenye kushusha sauti zao. Kwa hivyo inaweza kuwa macho, inaweza kuwa sauti, chochote. Yaghudhu bi maana nini? Kutokupaza, kushusha. Innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah, wanapokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao wanaoshusha sauti zao inda rasulillah, Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Na maana hii kauli imtahana Allahu, imtihan, imtahana kwamba mtihani, amewafanyia mtihani wakaona kwamba hawa wanastahiki kupata maghfira na ajr adhim. Lakini maana hasa imtahana, yamtahin almadan, ukichukua madini yoyote kutaka kuifanya yamtahin bimaana nini? Anaipasha moto halafu anatoa takataka zote zilizokuwemo, tasfia, kusafisha madini inaitwa mtahan pia. Idha imtahana almadan adhabahu litasfiyatihi, adhabahu ameyayusha kwa ajili ya kutoa uchafu mbali, akaitoa pure. Madini yote, ikiwa dhahabu, ikiwa shaba, ikiwa nini, sawa. Njia ya kusafisha nini? Kuiwasha, kuifanya iwe na unaipasha moto, alafu kisha takataka zina precipitate zinakaa mbali na nini. Kwa hivyo unaweza kuisafisha madini yote. Kwa hivyo mtahana Allah qulubahum, nyoyo zao Mwenyezi Mungu amezisafisha kutoa uchafu wote, akabakisha takwa basi. Hiyo ndio maana mtahana Allah qulubahum littaqwa. Ulaika alladhina, hao ni ambao Mwenyezi Mungu amewasafisha nyoyo zao akazifanya ziwe nyoyo zimejaa ucha Mungu ndani yake. Ulaika alladhina mtahana Allah qulubahum littaqwa, hao Mwenyezi Mungu amesafisha nyoyo zao zikawa nini? Zimebakia taqwa, khashyatullah, na kumwogopa Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo wanatekeleza yote wanaokalifisha kutekeleza. Hawa Mwenyezi Mungu anasema wanastahiki lahum maghfira, lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Hawa wanastahiki maghfira na ujira mkubwa sana. Na aya hii dalili ya kuonesha kwamba maghfira, kughufira dhambi zao na malipo mengi, adhim, ajrun adhim. Haya kwa wale watu ambao nyoyo zao zimejaa takwa. Na basi kubainisha kwamba nini ile kushusha sauti ihtiraman li Rasul sallallahu alaihi wasallam, ile peke yake yuaddi ila maghfira wa ajrun adhim. Na maghfira na ajr imekuja kwa mfumo wa nakira indefinite, kwamba haijatiwa alif lam al, na hii dalili ya kuonesha umum, ta'dhim, kubainisha nini uadhimu wa nini mfumo wa tankir nakira ni kuonesha uadhimu wa maghfira na uadhimu wa nini wa malipo kwa Mwenyezi Mungu. Azuma al-ajr, kwa nini? Likhafdhihim lisawt, kwa kule kupunguza sauti zao.
Na kadhalika kinyume chake, mwenye kupaza sauti kutokumwekea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali zake amezipoteza. Naam. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ngapi? Naam. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Sio wote, aktharuhum. Innal ladhina, hakika wale ambao, yunadunaka, wanakuita, min wara'il hujurati. Wal hujra, al hujra makin ni makan, pahala ambapo nini, almuhata bisur, umezingwa na makuta au alhait kuta, fala yusalu ilayhi, mtu hawezi kufika ndani yake. Kwa hivyo hujra ikaitwa ni chumba, kwamba kwa sababu na makuta mtu yote alikuwa nje hawezi kuingia ila kwa hivyo alhujurat imetumika hapa, na ndio sababu ya kuitwa sura hii sura Hujurat. Hujurat ni vyumba, wingi wa hujra, hujurat. Alhujurat bimaana hujurat nisai Rasul sallam, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo mufrad yake hujurat, hujratun au hujar. Naam. Na asli ya neno hajr bimaana alman', kukataza, kuzuia. Hajr, hajr maana hajr sihi, kuzuia watu wakae ndani wasitoke, makarantini na nini, pia inatumika neno hajr, hajr sihi, au sio? Kwa hivyo neno hujurati inakuja mara kwamba man'a min ayi wahid, ayi wahid min ad-dukhul, kuingia. Kwa hivyo ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum littaqwa. Naam, kwa hivyo aya hii innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la yaqilun, hao wanaokuita na kupiga kelele ya Muhammad tutokee hapa nje, wanaokuita nyuma ya vyumba vyako, nyuma ya vyumba vyako kwa wake zako. Kwa hivyo hawa aktharu, wengi wao, la yaqilun, hawapimi kawati katika akili, na wanakuja kugongea madirisha, wanakuita kwa sauti. Na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kazi tatu muhimu. Kazi ya mwanzo ni kulingania watu. Kazi ya pili, kazi aliyokuwa nayo katika aila yake, katika familia yake, ambao na wao wanatoa darsa ya yale yanayotendeka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwafikishia watu nje. Tunataka tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nje, anapokuwa katika nyumba yake. Kwa hivyo wake zake ndio walikuwa wakitoa ilmu ya ndani kuwapeleka nje. Na mahamu mengine, kazi alikuwa nayo kubwa, alkhalwa ila rabbi, kukaa peke yake na ibada na kukabiliana na Mola wake na kupokea amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Khalwa ina muhimu sana katika safari yake ya da'wa hii. Mambo matatu haya mahamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila mmoja na wakati wake, sio kwenda kuongewa kuitwa Muhammad tutokee huko. Ni adabu ya mtu yote aliyepumzika, hasa katika kailula, katika napi, hiyo usingizi wa jioni mfupi, siesta wanaita nap. Na hiyo kitu kailula, lazima mtu atakapumzika kwa ajili ya kupata nguvu kuweza kusali usiku qiyamul layl. Hivi ndio walikuwa wakifanya masahaba wakati wao. Na hawa wanapiga kelele, ikawa imetokea kama tumeona Bani Tamim tuliozungumza jana, ikawa watu wawili watatu wanafanya haya kumuita, isipokuwa tu kauli hii na kujibiwa kwa hao wenye kupiga kelele na aktharum la yaqilun, inakwenda ari kwa kabila nzima la Bani Tamim, kwamba wao ndio waliolaumiwa kutokana na aya hii iliyoshuka la yaqilun. Yani al-aql inakuwajibika wewe ukitumia akili yako kwamba uweke heshima na ihtiramu kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na adabu. Na kwa hivyo alwaqar anastahiki kuheshimiwa hata akichelewa vipi. Muamala na sayyidul khalaiq, bwana wa viumbe vyote, huyu muamala kama hivi, vitendo hivi. Kwa hivyo ndio utaona kwamba aya inasema nini, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim, lau wangelisubiri mpaka ukawatokea wewe kutoka na ukawatokea kwenda kwao, lakana khairan lahum, ingelikuwa khairi kwao. Hata hivyo, wallahu ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu mwingi wa maghfira na mwingi wa rahma. Takhruja ilayhim, Walau wangelisubiri, naam, wavute subra. Wewe una haja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una haja kwamba yeye ni mtume, subiri kwa haja yako. Na hivi ndio walikuwa wakifanya masahaba hata katika jamaa zake mtume, kina Abdullah ibn Abbas na wengine na wengine. Wanapokuwa mtu katika masahaba na jambo muhimu, walikuwa wanasubiri na jua lao na nini, wanasubiri, hawezi kuwagongea mlango, wanakwenda walikuwa wanakusubiri mpaka utoke. Na kwa masala fulani fulani. Kuna mmoja katika sahaba sijui nani alikuwa anataka kuzungumza jambo la urithi na Abdullah ibn Abbas, akaambia si ungenigongea tu, kanaambia nimekaa siwezi, vipi nitakugongea? Sisi tumefundishwa hivi adabu, iko adabu juu mtume, hata watu wake jamaa zake mtume sallallahu alaihi wasallam, ahli bait, lazima pia nayo tuweke heshima kwao. Hivi ndio walikuwa wakifanya. Kwa hivyo kuna jambo kutoka, sio mujarrad al-khuruj, katoka tu na mengine ya kufanya, usimkate na jambo utakulifanya. Kuna jambo muhimu atakutekeleza, kuna ibada atakufanya, atoke aje kwenu kwambie naam, nini mwadhu la takhruja walau annahum, lau wao wangelikuwa nini, sabaru, wamesubiri hata mpaka nini, takhruja, wewe Muhammad atokee ilaihim, kwenda kwao, iwe special kutoka kule kwa kuendea wao, kuambia haya, semeni sasa hivi wakati wenu, nini masala mnataka kuzungumza na mimi, hata takhruja ilaihim lakana khaira lahum. Yeye ndo aloamua sasa hivi nakuja kuzungumza na nyinyi, sio kwamba umetoka njoo ya Muhammad njoo, abadan, subiri, yeye anajua nini cha kufanya, akupe ruhusa, asema pale ndio lakana khaira lahum wallahu ghafur rahim. Hata haya Mwenyezi Mungu mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma, anawasamea tukawa. Kwa hivyo mambo mawili hapa, mambo yalikuwa muhimu: adamu nida, kuto kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sabr ya msimwite ya Muhammad nani, kusubiri mpaka tupotoka. Kwa hivyo hii ni muhimu sana, na msubiri mpaka yeye aanze maneno, asitangulize mtu akamkata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye wa kwanza maneno. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu amewaghufiria watu hawa, na pia ndio kuwafundisha ili mara nyingine wasije akafanya. Kwa haya mliofanya mnastahili maghfira, kwa sababu mlikuwa hamjui, lakini sasa madha mshajua, mtazidi kumtukuza na kumheshimu na kumpa cheo chake anachostahili kupewa. Kwa hivyo sasa tutasita hapa inshallah, aya ya 6 tutaendelea nayo kesho biiznillah. Hadha wallahu alam.